Kwa ajili ya kufanya tathmini ya jumla. Sasa ndio tathmini hiyo, tunapokea hilo, nafikiri rai imeandikwa. Mwingine, tupo kwenye tathmini, kama imetosha tuendelee kipengele kingine. Kama hakuna zaidi katika tathmini, tuendelee katika kipengele kingine. Tunaendelea kipengele kingine, sawa? Na haya, ni kipengele kipi sasa?
Shukran Sheikh. Sheikh, dalili ukiona kwamba hakuna hoja nyingi, jambo limekaa vizuri. Kipengele kinachofuata ni maoni kutoka kila msikiti. Mmoja wa viongozi atasimama atoe maoni yake. Kwa kuwa mimi ni mshereheshaji, naomba nianze mimi. Sheikh, naomba ridhaa yako. Kwa niaba ya uongozi na Waislamu wa Masjid Istiqama Lubaga, tamko letu ni kama hivi ifuatavyo. Hapa ni marudio. Sisi viongozi na Waislamu wa Lubaga tunasema jambo hili linalofanyika ni zuri na liendelee. Asante. Sasa niombe Sheikh Maulidi, imamu mkuu wa Masjid Madina, una khiari ya kutoa tamko wewe au kakhtari mmoja kati ya viongozi wako wakatoa tamko kwa niaba ya uongozi na Waislamu wa Madina.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jambo hili ambalo nimeombwa nitoe tamko halihitaji aya wala hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni masuala ambayo yanahitaji utendaji. Ningeomba katibu wangu wa msikiti atoe tamko.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mimi naitwa Hamisi Hussein, katibu mkuu wa Madinati Munawwara. Kwa niaba ya uongozi wa msikiti huo, kwanza napenda kuwashukuru jopo la mashehe waliokaa wakatathmini jambo hili. Kwa kweli, kwa niaba ya Waislamu wa Madina, jambo hili tumeona zuri sana na kidogo linaharakisha maendeleo ya misikiti. Kwa hiyo kwa niaba ya Waislamu wa mtaa wetu wa Mufti Issa Shaaban Simba na Masjidi Madina, jambo hili tunaomba liendelee na lisikawie kurudia tena, kwa sababu watu watasahau pia, kama alivyosema Sheikh. Nashukuru sana.
Asante katibu wa Masjidi Madina. Nimwombe kiongozi yeyote kutoka Masjidi Taqwa Ndala, katibu tafadhali, njoo utoe tamko kwa niaba ya uongozi na Waislamu wa Masjidi Taqwa.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ama bado, kwa niaba kwanza kabisa ya imamu wangu, maana hayuko hapa, yuko safari. Kwa niaba ya waumini wa Masjidi Takwa, napenda kusema maneno machache kidogo ili nifike kwenye mwafaka huo. Kwanza kabisa, sitakuwa tofauti na waliotangulia kuzungumza, kwa sababu siku zote ushirikiano ni jambo jema sana na utengano ni jambo ambalo linadhoofisha maendeleo pia. Sasa basi, Kwa vile tayari limeshatuonyesha utaratibu mzuri wenye mafanikio mazuri, hatutakuwa na jambo jingine lolote kinyume na kwamba tunahitaji ushirikiano huo uendelee. Hivyo kwa niaba yao napenda kutamka kuwa waumini wa Masjidi Taqwa wanaona hili jambo liendelee.
Asante katibu wa Masjidi Taqwa. Sasa ni zamu ya msikiti mama. Nimedokezwa hapa kwamba mzungumzaji wa hili atakuwa ni katibu wa msikiti Mzee Kitwana. Kwa heshima yake maiki namfuata. Tafadhali shekhe, toa tamko.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwanza, kama walivyozungumza viongozi wenzangu waliotangulia, sidhani kama nitakwenda kinyume chao. Mpango huu kwa kweli umetoka kwa muda miezi miwili tu, tumeona mafanikio yake. Sasa sidhani kama kuna mtu mwenye akili yake timamu anaweza akasema kwamba huu mpango haufai. Huyo akisema hivyo, huyo atakuwa ni mchawi wa maendeleo ya dini. Narudia, atakuwa ni mchawi wa maendeleo ya dini. Kwa niaba ya Waislamu wa msikiti wa Majengo au Mufti Shaaban Simba, uongozi, tamko letu ni kwamba huu ni utaratibu tunaunga mkono kwa 1,100,000, sio 100, uendelee. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Asante katibu. Tunajifundisha na semi humo, bi maana mithali. Sheikh Sidiq bin Zubair, mimi nafikiri ningetoa shukurani kwa niaba yako. Zamu inayofuata sasa ni Masjid Qadiria. Na kuomba kama kuna kiongozi mwenzio au wewe mwenyewe, tunaomba tamko kama walivyotangulia wengine. Alaika Sheikh.
Ameelewa ni jambo gani linajadiliwa?
Basi nakuomba ukhtari
Maoni, maoni.
maoni haswa juu ya jambo hili,
Au
wewe kwa niaba ya uongozi na waumini wa Masjid Qadiria mnasemaje? Jambo hili ni zuri, ni baya, liendelee au lisiendelee? Alaika bijawabu.
Sasa kazi nyeusi inatosha.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillah sayyidi sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu, hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na rehma na amani zimfikie mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ama moja kwa moja tukiingia katika maudhui, kwa niaba ya Waislamu wa Masjid al-Qadiria Msufini Ndala, hili jambo kwa namna moja ama namna nyingine ni jambo zuri. Kwanza tunatoa shukurani kubwa nyingi mno, au wanatoa shukurani nyingi mno kwa kufanyika jambo hili. Alhamdulillah, kama kawaida yetu Waswahili wa Pwani husema kwamba mwenye macho haambiwi tazama, ila we mwenyewe unaona kabisa kwa jinsi ya msaada unaopatikana juu ya umoja huu. Basi wao wanasema hili jambo kwa namna moja ama nyingine likiendelea itakuwa ni aula zaidi, yani ni bora zaidi. Kwa hiyo wao wametoa shukurani nyingi sana na Wameeleza kabisa, kwa sababu juzi alhamdulillah tuliweka kikao ili kuweka kutathmini na kuwauliza waumini kwamba je, mnaonaje hili jambo? Kwa kweli kile kitendo cha kwamba kile kikao tumekifanyia ndani ya msikiti, kwa sababu ya umoja huu tumepiga bati. Kwa hiyo inshallah huu umoja, hili jambo ni jambo kubwa sana hapa duniani, hali kadhalika na kesho akhera. Inshallah Mwenyezi Mungu atupe taufiki zaidi na atupe mioyo zaidi ya kuweza kutoa zaidi ya hiki tulichokitoa, na inshallah basi, inshallah naona kama ni jambo zuri, basi hakuna wajibu ila liendelee hili jambo.
Takbir.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.